Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewalaki sita kati ya magavana saba wa kike almaarufu G7 katika kaunti ya Machakos tayari kwa kongamano la siku 2 litakaloanza hapo kesho.
This is the Gender-Based Violence Recovery Center was officially opened by Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti, EGH, Governor, Machakos County, graced by Her Excellency Anne Waiguru, EGH, OGW, Governor Kirinyaga County.
Kwa siku ya leo magavana hawa akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, gavana Kirinyaga Anne Waiguru, gavana wa Embu Cecily Mbarire, gavana Nakuru Susan Kihika pamoja na gavana wa Kwale Fatuma Achani wakizuru maeneo tofauti katika kaunti ya Machakos na kuzindua miradi tofauti ya maendeleo.
Machakos is corruption free zone.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza hakuwepo, magavana hao wakitangaza kusimama naye kwa hali na mali katika masaibu yanayomwandama kuhusu hoja kumbandua afisini.
And at this time would also want to express our sincere support to our sister, Governor Kawira Mwangaza, who was not able to be here today because of the impeachment that she's going through right now, and she has to prepare for Monday and Tuesday. We hope that she sails through and that should not dissuade other women who want to run for the seat of governor. So
the seven women governors are here for 2 days to learn from one another.
Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru akisema viongozi kina mama wameonyesha uongozi bora, akiongeza kuwa kama viongozi kina mama watashirikiana na kuongeza idadi ya magavana wa kike hata kufikia 24.
Nimefurahi sana kukuja hapa leo kuona kazi ambayo Gavana Machakos anafanya, kwa sababu sisi kama kina mama wa magavana kina mama tunataka kushirikiana ndio tusaidiane tutoke hapa tuko G7, yani gavana saba wa kina mama, tuende 24. Mtashikilia Gavana Wavinya Ndeti.
Kati ya miradi iliyofunguliwa siku ya leo ni pamoja na kituo cha marekebisho cha waliopitia dhulumu za kijinsia. Gavana Nakuru Susan Kihika akisema kituo hiki ni muhimu kwani ukatili na dhuluma za kijinsia zimekuwa zikishuhudiwa maeneo mbalimbali nchini.
So very proud of this recovery center because this is a big issue in our society. And Governor Wavinya, even as I stand here in my county, Nakuru, last week I had 3 women killed in a certain vicinity. So gender-based violence is real.
Viongozi hao wakisema uongozi wa magavana wa kina mama umeleta mabadiliko makubwa katika ugatuzi hasa kaunti ya Machakos.
Ile ambayo tumeona leo ni kazi ambayo inafanyika hapa Machakos, inaitwa transformation, kwamba kama ulitoka Machakos 2 years ago, ukirudi sahii huwezi recognize Machakos under Wavinya Ndeti in a positive way.
Thank you, Governor Wavinya, for the good work you are doing for the people of Machakos. Continue doing good work. You are achieving the aim of devolution.
Sisi tumefurahi sana kuja hapa. Tumefurahi ile kazi Gavana Wavinya anafanyia watu wa Machakos.
Isaac Musyoka, Undugu TV.